Mama Samia ana silka ya uvumilivu na subira. Katika kufanya maamuzi hakurupuki, anafanya uamuzi makini baada ya kutafakari kubwa na kuridhishwa na sababu na vigezo. Amejitahidi kulinda na kuondoa changamoto za muungano. Muungano wetu sasa una utulivu mkubwa. Naamini uzoefu wake kama waziri wa muungano umesaidia sana katika kuendelea kuimarisha muungano, na kwa hili amethibitisha kwamba yeye ni Mtanzania kindakindaki, si Mtanzania wa mchongo. Vile vile katika kipindi hiki cha wa kwanza amesimamia vizuri mahusiano na madhehebu ya dini na kujawa na migogoro ya kidini kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Maana miaka yangu mimi ilikuwa usiseme. Anathamini sana haki za watu, ndio maana ameanzisha tume ya haki jinai ili kuja na mapendekezo ya namna ya kuboresha mfumo wa utoaji haki nchini. Kuthamini kwake haki za binadamu bila shaka ndiko kulikopelekea kauli mbiu ya ilani ya CCM ya mwaka huu, kazi na utu. Tufanye kwa bidii, kwa juhudi na maarifa, tukizingatia tu haki, sio tu haki bali na utu wa mtu. Tukimpa fursa ya kutekeleza kauli mbiu hii, sina shaka kwa maendeleo, haki na amani nchini itaimarika zaidi. Rais Samia anatambua changamoto zinazoikabili nchi yetu zilikiwepo fursa za ajira kwa vijana, na baada ya kukamilisha utekelezaji kwa hiyo miradi mikubwa, ameandaa mikakati ya maendeleo ya kupunguza changamoto hizo. Amekamilisha dira ya maendeleo ya 2050 inayotoa mwongozo wa mwelekeo wa taifa la Tanzania katika miaka 25 ijayo. Ndio maana nikasema ni kiongozo mwenye maono ya mbali. Mambo aliyoyafanya Rais Samia ni mengi, utahitaji siku nzima na hata zaidi kuyasemea. Ila nitakuwa sijatenda haki nisipotambua jambo moja tu kubwa alilotufanyia, kukuza utalii nchini. Mheshimiwa Rais, filamu ya Royal Tour imekuza sana sekta ya utalii kuliko ilivyowahi kuwa. Mimi napenda sana kupumzika kwenye hifadhi za taifa. Zamani kulikuwa na low season na high season. Sasa hivi kwenye hifadhi zetu hakuna low season wala high season. Muda wote ni high season. Kwa hiyo mimi nasema jamani, hayo ni baadhi tu ya mambo mazuri aliyoyafanya Rais Samia, ambayo ndiyo yanayoeleza kwa nini kwenye mkutano mkuu kukawa Samia mitano tena, Samia mitano tena, wakatengeneza azimio, ikapigwa kura, akapata 100%, amekuwa mgombea wetu. Na mimi naungana na wale waliomteua kuomba tumchague Rais Samia Suluhu Hassan aendelee kuwa rais wa nchi yetu kwa miaka 5 ijayo. Lakini kati ya wagombea wote wale, si wako 11, sio? Mama Samia ni mgombea pekee ambaye ana uzoefu mkubwa wa uongozi. Anaijua serikali ya Jamhuri ya Muungano, anaijua vizuri serikali ya Mapinduzi, Ametumikia serikali zote mbili. Pia amewahi kuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Amekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Sasa anamaliza kipindi chake cha kwanza cha rais wa awamu ya sita, rais wa sita wa nchi yetu, tena kwa mafanikio makubwa. Changamoto zetu za sasa kama taifa anazijua fika, ameshakuwa anazishughulikia kwa ufanisi mkubwa. Sasa naomba ridhaa ya kumaliza. Sasa anaomba ridhaa ya kumalizia muhula wa pili wa serikali yake ya awamu ya sita. Hakuna mgombea mwingine yeyote wa kiti cha urais anayemkaribia kwa uzoefu na kujua changamoto za nchi yetu kama yeye. Waingereza wana msemo ambao wanasema, wenzetu wa Bukoba wanasema hasa wameusema wao, she has stood the test of time. Yaani amekuwa kiongozi wa muda mrefu aliyedhihirisha uvumilivu, ustahimilivu katika uongozi, na hivyo vyote vinamfanya kuwa mgombea mwenye thamani kubwa kwa taifa letu. Nami naomba wananchi wa Tanzania tumchague, tumpe nafasi tena aongoze nchi yetu. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!